Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ya ajali ni kwamba serikali itatumia ubunifu na uvumbuzi kuimarisha na kuboresha mashirika yake makuu likiwemo shirika la utangazaji humu nchini KBC.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Masuala ya Dijitali Eliud Owalo amesema kuwa kuna haja ya kuliboresha shirika la utangazaji nchini KBC ili kuimarisha uwepo wa huduma za serikali na kulainisha udhibiti wa sekta ya mawasiliano.
Owalo alikuwa akizungumza alipokutana na wasimamizi wa idara mbalimbali katika shirika la utangazaji la humu nchini KBC katika chuo cha kutoa mafunzo ya uongozi humu nchini.
Shirika la utangazaji nchini KBC limetambuliwa kama mojawapo ya mashirika ya serikali yanayotarajiwa kufanyiwa marekebisho na kuboreshwa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Maswala ya Dijitali. Shirika hilo linalenga kununua mashine za kisasa za studio za redio na kujenga kituo cha kisasa cha runinga ili kuboresha masafa yake ya kupeperusha matangazo na kuvutia matangazo zaidi ya biashara kwa minajili ya kuimarisha mapato yake. Waziri wa Mawasiliano na Maswala ya Dijitali Eliud Owalo, ambaye alikutana na wasimamizi wa shirika hilo, alisema kuwa ubunifu na uvumbuzi utasaidia kuboresha shirika hili, huku wizara yake ikishinikiza kuongezwa kwa fedha zinazotengewa shirika hilo na kuimarisha biashara hasa kupitia kwa mitandao. Owalo alitoa changamoto kwa wasimamizi wa shirika hilo kushughulikia madeni ya shirika na kulainisha hali ya kifedha ya shirika hilo.
We have to think outside the box and think of ways and means of optimally utilizing our idle assets, cleaning our balance sheet by addressing those historical financial issues that have kept on bogging down KBC, because unless and until that is done, you will not be attractive to the private sector by way of investment.
Technologies have come. What does it take to digitize? We have some money which is coming in through the digitalization of government services, which you know about. But is it enough? How much time do we need? If we wait for exchequer, are we likely to succeed? So what is your specific ask? What do you want? Which door do you want cabinet to open for you?
Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la KBC Samuel Maina alisema kuwa shirika hilo litaimarisha habari na vipindi vyake ili kuwavutia watu wengi zaidi na pia kutumia nafasi zilizoko katika mfumo wa kidijitali.
KBC is seeking to recategorization to 7A due to significant expansion in its services offering, including expansion from 1 TV to 2 television stations, 13 fully fledged radio stations, and 8 sub-services, and extensive, vibrant online media.
Frederick Mwoki, Darubini.